Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sema KIMEUMANA!
KIMEUMANA. Mambo ni mazito sana kiukweli.
Sema KIMEUMANA!
Ni hatari sana.
E bwana, Zari na Wema Sepetu ndo mada kuu. Kila mmoja anajaribu kuzungumza lake, na sisi tuko hapa kukuletea maoni ya Watanzania, Waganda, Wakenya, watu duniani kote kuhusiana na hili tukio la Zari kumjibu Wema Sepetu kwamba sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani na Zari the Boss Lady anasema mimi natoa misaada kwa sababu namuona kabakiza kichwa tu, so anahitaji some free food ili aweze angalau kunenepa nenepa, maana anaonekana ana njaa.
Arudishe mwili wake. Njaa zinamsumbua.
So let her eat some food, she will be fine.
Da?
Na hii hapa hivi ni baada ya shabiki mmoja kwenda kumwambia Zari, umeona jibu la Wema? Kwa sababu Wema Sepetu aliweza kusema kwamba Zari asizani kama yeye ni mwizi na wengine wote ni wezi. Kama yeye ni muongo, sidhani kila mmoja ni muongo.
Kama wewe ni muongo. Yep.
Kama yeye ni jambazi,
Sisi wote tutakuwa na tabia hiyo.
sidhani wote ni majambazi.
Yep.
Sasa kwa kweli maoni ya watu yamekuwa ni tofauti tofauti. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa anasema kwamba ila jamani, tuseme tu kweli, huyu Zari anapenda sana kiki kutoka kwa Watanzania. Mbona anamfuatilia sana kwamba mbona anafuatilia sana mambo ya Tanzania?
Eh?
Basi kwa sababu kuna ndugu zake. Yaani tayari hapa Zari ni ndugu yetu.
So, si hapa ni huyo ni ana watoto wetu.
Eh?
Kwa yeye sio ndugu yetu ila ana watoto wetu.
Lakini tayari ni ndugu.
Yeye ni Mganda.
Lakini tayari ni ndugu kwa sababu ndugu manake ni kwamba kuna kitu ambacho kinawaunganisha.
Naye pia anahusika. Inaunganisha. Okay?
Kidamu.
Okay?
Kuna kitu ambacho kinaunganisha kidamu.
Kidamu.
Manake ni ndugu yetu yule.
Kwa naye ni ndugu yetu. Ndio maana anafuatia mambo ya Tanzania.
Ndio maana anafuatilia mambo ya Tanzania.
Na mimi naamini kabisa hata followers wake alionao au milioni 9, huenda milioni 6 ni wa Tanzania.
Yule hapa akaja akasema kwamba sasa najua hakuna sehemu ambapo anaweza kuongelewa zaidi kama Tanzania. Kwa sababu kwamba wewe naye kama uelewi alipoanzia kakojoe kama uelewi yalipoanzia basi kakojoe ulale.
Okay?
Sasa kwamba tatizo wa Tanzania nao wanafuatilia sana. Hebu wamuache, waache kumfuatilia alafu tuone wapi ataelekea.
Zari maana yake wampotezee.
Zari wampotezee.
Okay?
Wanasema kwamba watajua wenyewe wanachogombania. Huyu mwingine anasema kwamba kuchangamka tu, hatutaki kujua anayetaka unene au kwamba hatutaki kujua anayetaka unene au wembamba.
So nataka tu tuchangamke.
Tuchangamke tu, kuchangamka tu, hatutaki kujua tunayetaka.
Lakini mambo ya unene si nini, si Wema alikuwa ni mnene mara si nataka amekonda, si ni njaa, hatujui.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu anataka Watanzania waamke, hajui kwamba hujui huyu ni sweetheart wao. Wewe ngoja tu waamke, alafu utawaeleza vizuri
Okay? Ila of course Wema unajua anapendwa kibongo bongo.
kwamba wewe hujui huyu ni sweetheart wao.
Tanzania Wema Sepetu anapendwa sana kiukweli.
Mwingine anasema kwamba Zari anachukia Wema cause anajua Diamond alimpenda Wema kiukweli, na yeye anajua Diamond hakumpenda Zari. Hivyo sasa anamfuatilia sana Wema kwa matusi. Anasema eti ni Ramadhani halafu anamalizia na matusi. Shenzi sana huyu Zari.
Kwamba anakaogopa kwa Wema kwa sababu Monde alikuwa anakape kwa dhati, yani kutoka moyoni.
Anajua Diamond alimpenda kwa dhati.
Ndio maana hata Uncle Shamte anakuambia kwamba posa alikuta ishaandikwa barua ya posa kwenda kwa familia ya Sepetu. Kwa maana yake unaona tu kumbe alikuwa anampenda kutoka moyoni.
Sasa kwamba yani Zari anawashwa balaa, anamisi kutrendi. Kwa sababu kwamba Zari anamwambia mwenzie hivyo hivi, ile miguu yake ya mitende haoni.
Team hapa unajua kwa Wema kana timu na genyewe.
Sasa kwamba mimi nampenda Zari mwenzangu, mimi nampenda Zari mwenzangu, na sio uongo, kichwa ndo alichokibakisha, matusi ruksa. Yes, huyu hapa anasema kwamba mimi nampenda Zari na ni sio uongo, kichwa ndo akabakisha.
Anamsupport Zari. Nani manake nani huyu Wema?
Huyu hapa mwingine akasema kwamba akawaoneshe watoto wake hiyo. Jamani, hapa ameandika matusi. Huyu mwingine anasema kwamba kwani nyie interview ya Wema hamjaisikia jamani, au mnaanza tu kumlalamikia Zari bila sababu?
Mlaumu Zari.
Lakini Wema naye ana makosa yake.
Huyu mwingine anasema kwamba yani huyu mama anapenda maneno jamani, kwa sababu kwamba yani huyu dada na umri aliyokuwa nao anashindwa kabisa, anashindana na mtu kama Wema. Anasema mtu ambaye anaweza akamzaa. Hebu cheki alivyozeeka usoni, haoni hata haya.
Kwa Zari anaweza kumzaa Wema. Wema na miaka 29, Zari na miaka 40. Kwa hiyo tofauti ya miaka 11.
Ya anamzaa.
Miaka 11?
Anamzaa.
Ndo wale wale na wewe. Miaka 11 kweli azae. Jamani, kweli.
Akiwahi kabisa akavunja historia.
Kama Wema akiwa na miaka 30, basi Zari na miaka anamzidiwa miaka 10. Kwa hiyo labda anaweza kazaa pia. Inawezekana.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mashabiki wengine kwamba mashabiki wengine yataka moyo aisee. Kwa sababu kwamba huyo ni mpuuzi tu. Kwa sababu kwamba Zari anachamba kuliko wamama waki nini? Wakimanyamara, wakimwananyamara.
Mwananyamala ndo nani hao?
Watu wa Mwananyamala. Kwa sababu kwamba hii ndio maana halisi ya ukinizingua tunazinguana.
Wanachama sana. Zinguana. Kauli ya mheshimiwa rais wetu.
Ukinizingua.
Tunazinguana.
Umegasa kwamba hii anasema mabosi wawili ni wawili tu dunia nzima, Zari na Mo. Mwingine anasema mabosi wa Swahili.
Okay, wenye maneno.
Wabosi wa Swahili Swahili dunia nzima ni wawili tu, Zari na Mo.
Okay.
Kwa sababu kwamba Wema angekaa kimya tu, maana Manunu alishapatikana, ni kiherehere chake tu, ngoja alikwe akafuturu aweze kurudisha mwili wake.
Chakula cha bure. Kutoka kwa Zari the Boss Lady.
Huyo acha kwamba eti ana njaa.
Zari amemdharau, amemshusha. Ana njaa.
Wema Sepetu amecheza series ya Karima, nasikia amelipwa bilioni nali milioni ya pesa.
Afu wakina Wema sinasikiaga maisha kwao fresh.
Na fresh.
Toka ni watu ambao hawajui shida toka utotoni. Wale yani ni wale sio kama sisi. Kwa sababu yule maisha yake unaambiwa mara kwaga Uingereza, mara wapi? Yani kwaga ni zile wameishi nje. Sasa unaona pesa ni mtoto fulani ambaye kwa ni maisha ya bata. Tofauti na sisi tunakuwa tunaanza kujitafutia ukubwani.
Njaa kweli sana, uza ile Instagram yake tu.
Na akaunti yake. Yeah, anauza hata ile, maana yake akishauza anapigwa kwanza njaa alionayo hana labda njaa ya kununua majitu ya bei ghali, labda kama Range Rover, labda huenda inaweza asio nazo, lakini pesa ndogo ndogo hizi kula
Eti kula chakula cha 500 Tanzania mtu na shida.
mtu anashiba ununua maandazi ya 200.
Tena Wema ambavyo anasivyo na balance diet.
Kula tu na kikombe kimoja cha chai, maisha yanaenda.
Kitumbua kimoja anakula kipande mchana, anakula kipande jioni, analala.
Maisha yanaendelea kama kawaida. Hizo njaa sidhani kama na Zari sema tu ndio hivyo, ameshaamua anataka kutengeneza beef na Wema Sepetu na lidumu. Ikikutana ikiwezekana wafikishane mahakamani tuone nani mwenye pesa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.